Leo kwenye Batani niko na Gachi Fatma Omari, mtoto wa Kitanga kabisa. Tanga, Tanga, mtoto watoto wazuri. Mtoto mashallah.
Kila sehemu kuna mashallah.
Okay. Umesha kusifiwa kwamba naona kitovu kizuri?
Yeah, why not? Of course nimesifiwa sana. Sio nimesifiwa, mimi mwenyewe najua. Nacho na kitovu. Sio tu kitovu. Kila kitu ambacho kipo kwenye kiungo cha mwili wangu ni kizuri. Yeah.
Okay. I know wewe ni mzuri sana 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 sana. Mzuri. Hata shemeji naamini nyumbani huko anajua kabisa wewe ni mzuri sana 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 sana. Nakumbuka mara kipindi unachukua tuzo ya msanii bora chipukizi wa kike ilikuwa ni 2020 na ngapi? 23 eh?
2022.
22, okay. Ulikuwa uko chuo bado. Hata moja kati ya watu ambao walikuwa wanakushangilia, mashabiki ambao walikuwa wanakushangilia ni wanachuo wenzako. Tulifanikiwa kumaliza chuo? Kwa sababu sijaona picha za Joe chochote, sijaona ambacho kimeashiria ulimaliza chuo.
Of course, ni sio uongo. Kiukweli. Mimi nilikuwa sipendi kusoma. Yaani nilikuwa sipendi.
Okay.
Wazazi tu walinilazimisha na ilinibidi nifanye hivyo. Na mpaka nafika chuo nimejitahidi sana. Yaani sana. Yaani mimi mwenyewe nilishangaa mpaka nafika chuo. Huyu mimi ya. So ikawa vile baada ya hapo sio kama nimeacha kabisa. Niliandika tu barua ya kupumzika, lakini naweza nikarudi wakati wowote. And we know that Tanzania yetu tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu. Muda wowote unaweza ukarudi shule wakati wowote. Yeah. Kwa hiyo muda wowote naweza nikarudi.
Okay. Ulifaulu form 6 ndo kaenda chuo au ulianzia certificate, diploma hadi ukaenda hiyo ngazi? Ulikuwa ngazi ya degree au diploma?
Degree.
Degree.
Yeah.
Kwa hiyo ulitoka form 6 up to chuo au ulianzia ngazi za chini?
Form 6.
Okay.
Yeah.
Na ulifaulu vizuri kabisa.
Actually, yes.
Ulikuwa combination gani? Advance.
Hey, nachukulia poa.
Ulikuwa combination gani?
HGL.
HGL.
Yeah.
Wow. Noma kabisa. O level ulisoma wapi? Advance ulisoma wapi pia?
O level nilisoma Mbeya.
Okay.
Nilisoma na safari ndefu. You know that. Mbeya nimesoma shule hizo tatu.
Tatu.
Nilisoma shule ndo Sinai High School iko Iwambi. Kipindi kile sasa nipo shule sikuwa naona, yani sikuwa comfortable kwa sababu ndugu yangu, nilikuwa na ndugu yangu, kaka yangu ambaye tunafatana. Naye alikuwa anasoma Mbeya pia. Yaani tulipelekwa mkoa mmoja lakini shule tofauti. So nikawa sipo comfortable kwa sababu mtu ambaye nimemzoea ndugu yangu, nilikuwa nahitaji ukaribu naye. So unajua maisha ya boarding sometimes unahisi kama mbona kama niko jela. So nikaona siwezi kusoma hiyo shule, nikalia nyumbani wanihamishe shule aliyokuwa anasoma ndugu yangu. Na ndugu yangu naye alikuwa analia ahamishe shule ninayosoma mimi. So wazazi wakakaa chini likizo ya mwezi wa 5 I think kwenda wa 6, wa 4 ile kwenda wa 6. Ilikuwa form 1 by that time. Ndo nikahamishwa sasa kutoka Sinai kwenda St. Marcus Iwambi ya form 1.
St. Marcus.
Tukasoma na ndugu yangu yule, tulikuwa tunapendana sana.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Okay.
Wa kiume. Hata kwenye siku napokea tuzo nilimention kwamba nasoma na kakaangu chuo, watu wakafikiria tofauti. Ni kakaangu sijui ni watu walifikiria tofauti, lakini ndugu yangu ambaye tumetoka hivyo ni ndugu yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. So nilivyohamishwa kutokea Sinai kwenda St. Marcus, tulikuwa tunaishi maisha ya kupendana sana, mimi na ndugu yangu tulipendana mno, yani kaka na dada hivyo, yani changu chake chake changu. Ilitokea sometimes hata ndugu yangu ni mpole, alafu mimi sometimes mimi pia ni mpole, ila mtu ukinikera nakuwa mkorofi.
Okay.
So kuna ilifikia sometimes shuleni pale watu wakimkorofisha ndugu yangu hata hivi ukucha na yani nilishia kupiganaga kwa ajili ya ndugu yangu.
Ya ndugu yako.
Kuna mtu alimkosea ndugu yangu, alafu ni mwanaume, nilipigana naye kwa ajili ya ndugu yangu, leo ilikuwa inaniuma sana.
Okay.
So tulipigana ngumi kabisa.
Hebu nitokee hapa wewe, hebu nitokee.
Nilimpiga. Wallahi Ona ile shule ni St. Marcus. Watu waliosoma
Basi huyo mwanaume mwenye nguvu bwana, hebu niache wewe, vipi wewe unanichukuliaje babu?
wallahi sikudanganyi kweli, tulipigana, nilipigana kwa sababu ya ndugu yangu.
Mm. Mm.
Sikutaka ndugu yangu ajisikie vibaya, unajua maisha ya shule.
Hiyo ilikuwa O-level, eh?
Ilikuwa O level.
Advance ulisoma?
Advance nilisoma Bwiru Girls Mwanza.
Mm.
Sikumaliza advance Mwanza.
Mm.
Nikahamishwa, nilihamia Morogoro, Dakawa.
Eh, kiwa ulikuwa unazingua wewe.
Dakawa.
Hamna mwanafunzi hapa.
Ndio maana nilianza hivi nakwambia kwamba sipendi, toka mimi mwanafunzi.
Eh, hamna mwanafunzi hapa. Shule kwako ilikuwa ni sehemu tu ya kuelimika. Eh.
Nilikuwa sipendi shule.
Oh, okay.
Nilikuwa sipendi shule. Yeah, lakini nilijitahidi mpaka kufika yeah.
Mm. Eh, mpaka chuo noma sana, noma sana. Wewe ni mmoja kati ya wanawake wenye confidence sana. Nakumbuka hii story na yani nakumbuka baada ya tuzo after party ilikuwa Element pale, ndio. Kuna meza ilikuwa na waheshimiwa na viongozi. Si tulikuwa pembeni hao viongozi kwa sababu tuliona ile meza ni kubwa sana, lakini kwa confidence zako ulitoka bado ukae tulipokaa sisi, ulienda ukakaa katikati ya viongozi. Hii confidence imekutokea, yani umetoka nayo wapi? Mbona una confidence sana?
Of course, kwanza mimi ni mtu ambaye ninajiamini kwenye lolote lile, jambo langu lolote.
Mhm. Mm.
Hata pia wakati nipo shule nilikuwa ni kiongozi pia.
Mm.
Wakati nipo shule nilikuwa ni kiongozi.
Ah.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa head girl mimi. Watu wanajua nilosoma nao, nilikuwa head girl.
Mm.
So confidence hiyo ninayo, ni mtu ambaye ninajiamini.
Mm.
Chochote kile ninachokifanya najiamini na uthubutu.
Mm.
Kwa hiyo siyumbishwi na lolote katika hii dunia isipokuwa Mungu tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Wakati unaanza mziki ulikuja na engo kama mshindani wa Zuchu, kama unakumbuka. Kuna kamfanano fulani watu walikuwa na compare, lakini pia na mwenyewe ulikuwa kwenye nini, kwenye kujisifia, ulikuwa unajisifia kwenye upande wako, si ndio?
Yeah, okay.
Sasa hivi sikuoni ukiwa kwenye ushindani na Zuchu. Sasa hivi unapeleka mziki wako mwenyewe freshi, Mungu ndo anajua. Why tulianza hivyo kujishindanisha na Zuchu, watu wakashindana zile scenario zote? Why tulianza huko?
Okay, actually, acha niweke hii sawa.
Mm. Mm.
Sijawahi kujishindanisha na Zuchu.
Mm.
Na sio Zuchu.
Mm.
Sijawahi kujishindanisha na mtu yeyote yule.
Okay.
Kila msanii anayefanya kazi yake ya sanaa na mheshimu katika kategori yake.
Mm. Mm. Mm.
Sijawahi kujishindanisha na wala sipo katika ushindani.
Mm.
Nafanya kazi yangu kwenye nafasi yangu nikiwa nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Najiamini na ninajua nini nakifanya kutokana na kile kipaji ambacho Mungu amenibariki.
Mm.
So sijawahi kujishindanisha.
Mm.
But mashabiki au watu wanaonitazama na kuniona, wao ndio wanaonifananisha hivyo.
Mm. Mm.
Yaani hata kabla sijaanza music tayari kuna watu walishaanza kunifananisha na yeah, walishawahi kunifananisha naye.
Na Zuchu. Mm.
So siwezi kuwapinga watu au kubishana nao na nini, wao ndo wanaona hivyo.
Mm.
Lakini mimi sijawahi kufanana na mtu.
Mm.
Mimi mwenyewe sijawahi fanana na mtu.
Mm. Ila watu wanafanana wewe.
Yeah. Mimi sijafanana na mtu, ila watu ndo wanafanana na mimi.
Eh. Mm.
Mimi sijafanana na mtu.
Okay.
Yes. Na yani sijui wananifananisha kivipi, lakini mimi napenda niongelee sana kwenye, napenda niongelee kwenye part ya music sana.
Mm. Mm.
Mfano na kwenye uimbaji wangu au sehemu yangu ya sanaa, sifanani na mtu.
Mm.
Mimi kama umenifuatilia vizuri sana kutokea wimbo wangu wa kwanza mpaka sasa hivi, toka nimepokea tuzo ya TMA Awards mpaka sasa hivi, ni mtu ambaye naimba tofauti na msanii na wasanii wengine wote.
Mm.
Nina melody yangu tofauti, nina toni yangu tofauti.
Okay. Mm.
Yeah, so sijifananishi na mtu, nasimama mimi kama mimi.
Mm. Mm.
Kama kuna watu wananifananisha,
Watajijua wenyewe.
siwezi kusema watajijua wenyewe, ni wao wanaona hivyo.
Mm. Mm.
Yes, ni wao wanaona hivyo. Lakini mimi naamini Mungu alichonibariki ndio ninachokitumikia sasa hivi.
Mm.
Yeah.
RJ mlishia wapi?
Tuliishia wapi kivipi?
Like kuna muda ilikuwa unaonekana kama anakusimamia hivi pasei, yani naweza kusema hivyo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waliapia kwenye video yako, si ndio?
Yeah.
Kama video king.
Yeah.
Ulimpataje RJ akakubali kwa msanii ambaye anachipukia aonekane kwenye video yake, lakini pia alikuwa aongei vibaya, yani hata ikitokea kaulizwa kuhusiana na wewe? Nguvu kiasi gani uliitumia kumpata RJ na kufanya kila kitu RJ kuwepo kwenye sehemu ya kazi zako za mwanzoni mwanzoni ukiwa kama msanii ambaye ulikuwa unachipukia?
Oh. Jamani. Sasa unacheka nini?
Sasa mimi nafurahi, kufurahi kupo kwenye maisha jamani.
Okay.
Ulimpa shilingi ngapi RJ?
Okay.
Ndio.
RJ kama mnavyomjua ni DJ anafahamika, ni kaka yake Diamond, si ndio? So mimi nilimtafuta kwa nafasi yangu kipindi ndio nachipukia, ndio naanza sasa. Nilimtafuta sana, lakini baada ya hapo kuna mtu tu apendelei sana niwe namtaja kwenye my interview. Yeye ndo akaniconnect naye. Ni mtu ambaye ni mtu mzito, akaniconnect na RJ tukakutana. Yes, baada ya hapo tukakubaliana, mimi nahitaji kufanya kazi na wewe. Tufanye moja mbili tatu. Tulikaa chini tukakubaliana, tukaweka makubaliano, na sio tu makubaliano. Unajua kwa DJ mkubwa kama yule na mtu mkubwa kama yule, sio rahisi kwa mtu ambaye hata nyimbo moja huna akakaa akakusikiliza. Mpaka anakaa chini na wewe anakusikiliza, mnapanga. So it means aliona kabisa
Una kipaji.
kuna kipaji, huyu mtu ni mtu kuna material. Yeah. So tukakubaliana, tukaanza, tukafanya kazi. Of course nilimlipa. Mtu hawezi kuwa yupo kwenye amejibrand muda mrefu afu tu umtumie tu.
Binti una hela wewe.
Ni kawaida. Sasa pesa si vitu tu vya kawaida. Ni vitu vya kutafuta unatumia. Yeah. Pesa ni zipo tu.
Noma sana.
Yeah.
Noma sana. Noma sana. Noma sana. Kwa hiyo iliishia kwenye video king tu. No nothing new. Ngoja nikueleweshe. Hamkufanya hata nyimbo kwa sababu pia huwa anamiliki nyimbo yule. Hukumpa hata collab kwenye nyimbo zako zingine.
No.
Kwa hiyo ilishia tu kwamba yeye bwana uta play kwenye video king tu, then mimi naendelea na mitikasi yangu.
Yeah. Oh, no comment. Yeah. Sitaki maswali mengi kuhusu. Yaani yule mtu ambaye ninamheshimu sana, tunaheshimiana sana.
Kuhusu
Yeah, safu ni mtu ambaye tayari ana familia. So sipendi sana kumuongelea. Tuachane please. Next question.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nitamuuliza kaka RJ kama kuna anything health ilitokea chochote basi atanijibu pia. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja wana force, wanapambania mziki wao. Kwanza nikupongeze, unapambana sana by the way.
Nashukuru, asante.
Haujali nini wala nini, unachoangalia tu ndani ya miezi miwili umetoa nyimbo mbili, si ndio?
Yeah. Yes.
Tuanzie kwenye nyimbo ile ya kwanza before ya hii, ile ambayo umechukuliwa bwana sijui na nini, nyimbo fulani hivyo umetoa mwezi uliopita tu.
Nyimbo ipi hiyo?
Kwa nini hatukufanya video hii? Tumefanya video.
Ha. Jamani. Kwani mtu ukiamua kufanya video ambayo mwingine kwamba mwingine unakukataza kufanya? Video inakuja, watu wakimkaa.
Okay. Una
Yaani video inakuja tena huo wimbo sio kama sijatoa video eti kwamba ndo sitoi. Ni wimbo ambao mkubwa nataka kuwekeza sana kwenye huo wimbo.
Okay.
Yes, nataka kuwekeza sana, nataka kutia nguvu sana kwenye wimbo. Ndio maana nimeona okay. Na tayari tumeshaanza kushoot lakini hatujamaliza.
Okay.
So nitakapomaliza kupromote wimbo huu ambao nimeutoa juzi mimi na Amadai. Sasa huo unaokuja sasa. Yaani hiyo video yake kwanza sitaki hata kueleza kwa sababu ni video ambayo itakuwa very different na video nyingine yoyote ambayo umewahi kuiona katika hii dunia.
Wewe usifanye watu wape attention kufuatilia hiyo video.
Mimi nakwambia kweli, ni video ambayo itakuwa hujawahi kuiona katika, sio msanii wa ndani ya nje au nje ya nchi. Ndani ya nchi au nje ya nchi. Ni video ambayo itakuwa ni video ambayo hujawahi kuiona.
Lakini watu wanajiuliza kwa nini mwizi?
Mwizi hiyo ni idea tu.
Okay.
Yeah.
Uhusiane na maisha yako yoyote.
Mwizi mimi haihusiani na maisha. Yaani wimbo wa mwizi nimeutoa au husiani na maisha yangu.
Mimi nilichokizingatia ni kwamba nimezingatia maisha ya uhalisia ya kila siku ya wanadamu.
Mm. Mm.
Watu wanapitia changamoto hizo kila siku, every day.
Mm.
Mimi nina ndugu, marafiki na watu wengi wananizunguka.
Mm. Okay.
So ni vitu ambavyo watu wengi wanavipitia.
Mm.
Oh,
Ingawa wewe hujawahi kupitia.
sijawahi kupitia mimi.
Miezi miwili iliyopita nyuma kupitia.
Sijawahi kupitia.
Miezi miwili iliyopita nyuma uliondoka sana mitandaoni na kitu ambacho ulikuwa headlines, yani mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti, yani Gachi kachukuliwa bwana na rafiki yake, kaibiwa.
Kachukuliwa. Kaibiwa.
Okay, si tuwekeje, lakini kwamba aliyekuwa mpenzi wako rafiki yako akamchukua, baada ya miezi kadhaa ndo katoa mwizi. Ukisikiliza mwizi ni vile vile rafiki kamchukulia mpenzi wake, umeshaelewa. Ehe. Alafu unasema mwizi haina uhalisia wowote. Kwa hiyo ulivyochukuliwa kule ukaachana navyo ukaandika
Wait a minute. Kwanza, sijawahi kuchukuliwa bwana.
Okay. Ilikuwaje sasa?
Sijawahi kuibiwa bwana. Haipo na haitotokea.
Bwana ulimwa
Kwa sababu kwanza mimi ni mtoto wa Kitanga, sijawahi.
Okay.
Mpaka uone huyo mtu anamchukua. Unajua mimi nimeshamchoka, nimemkinai, simtaki na simuhitaji.
Sasa kwa nini ulilalamika kwenye mitandao? Ilionekana
Sijalalamika. Hivi tofautisha kulalamika na kutoa story.
Na wewe ulitoa taarifa.
Yeah, nilitoa story.
Okay.
Yes, ili watu wengine pia nao
Wajue wasije wakaibiwa.
wajifunze kupitia mimi.
Wewe.
Yes, sijalalamika.
Okay.
Ningekuwa na uhitaji na hicho kitu, singekuwa tunaulizana haya maswali right now.
Kumbe bwana mpaka muda ule ambao yuko na rafiki yako bado alikuwa anakuhitaji, sema wewe ndio ulikuwa umuhitaji.
Sitaki kuongelea mambo yalopita.
Sasa sisi tunamaliza.
Sitaki kuongelea.
Unajua mimi nakuja kupiga story.
Sitaki kuongelea mambo ambayo yamepita, lakini
Sasa mtoto wa Kitanga mimi unajua Watanga noma sana. Watanga noma sana. Katika watu ambao nawakubali ni Watanga.
yeah.
Na Mtanga hawezi kuchukuliwa mwanaume.
Ukiona, oh, sitaki kuongelea wengine, najiongelea mimi.
Ndio.
Ukiona sipo na mtu kwenye mahusiano ambayo nilikuwa naye, jua I'm done, sihitaji, simuhitaji, nimechoka, nimekinai, au hujawahi kuninufaisha wala hujawahi kunifikisha.
Okay.
Yes. Yeah. Only that.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Noma sana.
Yeah.
Unaamini kwenye nini zaidi?
Kuhusu nini?
Ikitokea umemkinai mtu, mara nyingi inakuwaga sababu ni nini? Tabia zake mbaya, alikuwa anakupa pesa akupi tena, alikuwa anakujali akujali tena.
Cha kwanza. Oh, cha kwanza. Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza. Jamani, pesa zipo zinatafutwa. Mimi hela ninayo, pesa ninayo, na najua kuitafuta pesa.
Wewe pesa, wewe binafsi pesa unayo kwako mwenyewe.
Pesa ninayo na ninajua kuitafuta pesa.
Okay. Lazima tuokote hapa tukimaliza interview.
Kwa hiyo kitu kinachoitwa pesa mimi hakijawahi kunisumbua kwenye maisha yangu. So, japokuwa kwenye mahusiano inazingatia pesa ndio, lakini pesa haijawahi kunisumbua. Cha kwanza ninachozingatia,
Sema mtoto wa Kitanga mjanja mjanja hebu.
actually, naomba niweke wazi. Mwanaume uwe fundi.
Okay.
Yaani uwe fundi, unajua kumfikisha mwanamke anapotaka, yani mwanamke anapotakiwa kufika. Yeah.
Okay, nilijua kukufikisha kimafanikio.
Yes.
Mimi naomba nikushukuru sana, tunarudi baadaye. Hii ni Tobatani, leo niko na Gachi Fatuma Omar, mtoto wa Kitanga. Uchagani huku na Tanga zimekutana, katoka mtoto mzuri. Sawa eh? Baadaye baadaye tunaendelea kupiga naye story nzuri kuliko. Nishai kupata story, ulikuwa kwenye ulishawahi kusainiwa. Ulikuwa chini ya mtu. Najua wewe hujui kama mimi naijua hiyo. Ulikuwa chini ya Baba Levo.
Hey.
Why hatukuona mwendelezo wa usimamizi wake yeye kwako wewe? Wakati upo na Baba Levo hujatangazwa. Sasa hivi uko mwenyewe, inamaanisha uko naye Pia hamjatangaza. Wakati mnakubaliana kwamba Baba Levo atanisimamia, ilikuwa mnasimamiana kishikaji au kibiashara? Kwa sababu kibiashara vitu vingekuwa viko wazi pia. Hadi unahema mwanamke.
Si no, kawaida tu. Sitaki kuviongelea sana ila nitaongelea kwa uchache, yeah.
Kidogo tu.
Of course tulikuwa kwenye mkataba wa kazi. Tulikuwa mkataba wa kazi. Haikufikia hatua ya kutambulishana kwa sababu ndio tulikuwa tunaelekea huko, lakini haikufika. So naweza siwezi kusema vibaya kwa sababu mimi katika kila jambo langu napenda kumtanguliza Mungu. So naamini Mungu akuwa amepanga iwe hivyo. Yaani wakati wa Mungu haukufika kwamba mimi na tutambulishane kwenye hiyo management. So muda wa Mungu, yani Mungu alivyopanga haikuwa hivyo. So siwezi kuzungumza sana kuhusu yeye, lakini kama haikuwa haikuwa tu.
Okay.
Huwezi, ya, kama haikuwa haikuwepo huwezi kuforce, na pia siwezi kuongea kwa ubaya kwa sababu mimi ni binadamu na yeye pia ni binadamu. Wote tumeumbwa na Mungu, wote tuna kasoro, wote tunakosea. So makosa madogo madogo yanakuwepo.
Okay.
So siwezi kusema kwamba yeah, I don't want to talk any shit. Yani sitaki kuongea chochote kibaya kwa sababu wote tuna kasoro, wote tuna mapungufu. Ilitokea tumeshindwana, basi ilikuwa hivyo. Lakini kama tungekuwa na mwendelezo, Mwenyezi Mungu angekuwa amepanga iwe hivyo, basi tungefika. Lakini naamini ni changamoto tu za kibinadamu zilizotufanya hatukuweza kufika pale ambapo tulipotakiwa kufika.
Uje kukutana na changamoto ya rushwa ya ngono,
Kivipi?
mtu akatamani kukusaidia kwa sababu ya uzuri wako, ili baadaye na wewe umpe ambacho anakitaka.
No comment.
No comment. Baba Levo hajawahi kukutamani?
Jamani, why Baba Levo? Yaani kuna nini?
Kwa sababu how come how come
Mimi unajua sikuelewi, yani unajua unanitoa kwenye mood ya unanitoa kwenye ile mood ambayo haikunileta hapa, sorry, lakini
Batani tunapiga story. Story.
I know this is story, lakini unanitoa kwenye ile mood ambayo ilinileta hapa kwa sababu ni changamoto ambayo please no. Naomba no, hapana bwana.
Basi si atuongelee hilo. Atuongelee hilo sasa.
Naomba please.
Atuongelee hilo, tunarudi kwenye nini? Kuna mashabiki wako wanataka wajue kwamba na wewe ulishawahi kuishi kudate na msanii au ushawahi kudate na msanii. Wanatamani kujua, sio mimi. Mimi naweza nikakuuliza pembeni, unajua.
No comment.
No comment. Okay. Msanii gani ambao unatamani kuja kufanya naye collab? Na kutajia wasanii watatu ambao wote wametoka WCB. Hawako WCB sasa hivi. Kuna Rayvanny, kuna Lava Lava na Harmonize. Nani unatamani kufanya naye collab?
Hebu rudia tena.
Kuna Rayvanny, Lava Lava na Harmonize.
Hivi una shida gani lakini?
Si swali
Una shida gani na mimi leo wewe? Mbona kama umeniamkia?
jamani. Mpaka utamani kufanya na msanii yote ambaye ametoka WCB katika hao watatu. Ni wasanii wakubwa na wanafanya vizuri pia. Na naamini ukifanya nayo mmoja wapo, collab yako itaondoka kinoma kwa sababu wewe mkali na wakali pia.
Kwa nini hapo usimweke Alikiba au Diamond?
Swali langu limeangukia huko. Pia kuna maswali ambayo nitakuuliza kuhusiana na Diamond, kuna maswali nitakuuliza kuhusiana na Alikiba. Nitakuuliza pia.
Au kwa nini usiseme labda Vanillah au Lord Music au wote?
Kwa nini wewe hili swali unaliona kwako ni gumu? Kwani kuna kitu chochote kibaya kwenye hao watu watatu? Hey, leo. Jamani, kufanya tu collab.
Okay, naomba rudia swali lako lakini badilisha, yeah.
Okay. Nibadilishe watu. Okay. Sawa.
Badilisha
Nibadilishe swali. Sawa, leo kazi ipo. Okay, sawa. Wewe ni mzuri kwenye nini zaidi?
kuhusu nini?
Kwenye utunzi wako wa kutoa nyimbo, nyimbo za kuchamba zaidi, za kusifia mapenzi au za kuhusu maisha?
Mimi ni msanii.
Mm.
Nikiwa kama msanii na nikiwa kama mimi na base kila sekta.
Mm. Mm. Mm.
Kama ulivyoona nyimbo zangu za nyuma, kwanza nilianza na wimbo ambao wa kuumizwa mapenzi, nalalamika kuhusu mapenzi.
Mm. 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 Mm.
Zikafuata nyimbo za kusifia mapenzi.
Mm.
Yani ilikuwa back to back mapenzi mapenzi, lakini ikaja wimbo wa kuchamba na sasa hivi nasifia tena mapenzi.
Mm.
So mimi na base kila sekta, sichagui.
Mm.
Unajua ukitaka kuwa msanii mzuri, hutakiwi ku base on one sector, or one category.
Mm.
Yani utakuwa uwe sehemu tofauti tofauti, one part ya utakuwa yani each sector, each category ambayo inakutaka msanii uplay.
Mm. Mm.
Yeah. So mimi na kila sehemu na fit.
Okay.
Kompa, oh, nini, oh, Afrobeat, yani R&B, yani kila sekta, baibuda, yani mimi na singeli, mdundiko, Arabic, kaswida, yani naimba kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Taarabu ndo eh.
Wewe ni shabiki wa Yanga au Simba?
Mimi kwa kweli mimi sina timu.
Mm. Una timu. Wewe unamshabikia Ahmed Ally au Alikamwe? Wewe nani kwako unamshabikia?
Okay. Tumpe Ahmed.
Ahmed Ally.
Yeah.
Okay. Noma sana. Kwa hiyo
Ahmed noma huyo, unamwonaje? Mwanaume na nusu. Yeah.
okay, sawa. Tutarajie lini ambapo unawishi lini na uanze kuwa na familia, maybe mtoto, mke, eti mume?
Familia, mke, mume.
Itachukua muda gani hadi wewe kuingia kwenye wewe 2026?
Huu ni mwaka gani? Huu ni mwaka gani? Yes. Baada ya miaka 5 utakuwa mwaka gani? Baada ya miaka 5 I wish kuwa na watoto na mume, whatever, iwe mume iwe watoto, chochote ila familia baada ya miaka 5.
Mm. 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 Na unatamani kuanzisha familia na mtu wa kawaida au mtu ambaye ana umaarufu?
Sitaki kuanzisha familia na mtu yoyote ambaye yupo kwenye industry. Trust me. I don't want it. No, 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 no.
Hamna, mbona kuna watu wana mbona fresh tu.
Kweli, I don't want it. Yani nahitaji kuanzisha familia na mtu ambaye hayupo kabisa. Yani natamani.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenye for sure.
Mm.
Oh my God. Music au mambo ya sanaa ni kitu ambacho nakipenda toka nikiwa mdogo na ni kitu ambacho kipo.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna muda kama ningekuwa najua, nisingejiingiza.
Mm. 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 Ah, kumbe kwenye sanaa noma eh?
Kwa hiyo kuna muda natamani niwe na maisha yangu ya kawaida kabisa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kwenye sanaa noma yani, hadi wewe mwenyewe unafikia unajuta.
Kuna muda natamani ningekuwa na maisha yangu ya kawaida na mpenzi wangu wa kawaida.
Mm. Mm. Eh, maskini.
Yeah. Kuna muda natamani iwe hivyo, lakini hata kama nimechelewa au nimewahi, sanaa ni kitu ninachokipenda, siwezi kukiepuka.
Mm.
Ni kitu ninachokipenda.
Okay.
Ila sasa kwenye familia, kujenga familia, sitaki.
Mm. Mm.
Sitaki mtu ambaye yupo kwenye industry. I don't want.
Mm. Sema kwenye sanaa kuna watu hawana baya kwenye swala zima la kuoa kama Haji Manara.
Naijua vizuri industry.
Yaani akimpenda tu, akimwona mwanamke mdada mzuri mzuri nini. Yaani sio mtu ambaye anajivunga. Wewe kwa mfano, ikitokea miaka hiyo ambao unatamani kuwa na familia, Haji Manara akaja kupropose kwenu, akaja kutia mahali hapo, utakimbia?
Waji Manara.
Si story, yani ni mtu ambaye at least tulisha kushuhudia ndoa zake zaidi ya 4 mpaka 5. Kwa ni rahisi. Kungekuwa na mtu mwingine ambaye ana hizo movement za ndoa mara kwa mara, ningekutolea mfano pia. Hizi ni story. Tupo kwenye kijiwe cha batani bwana. Hiyo story za kijiweni, unajua watu wanapiga story sana. Kwa mfano ikatokea hicho kipindi cha baadaye ambacho natamani kuwa kwenye mahusiano ya ndoa, watoto nini, Haji Manara akaja kupropose kwenu, anataka muanzishe familia, ana baya mzee wangu.
Hakubaliwi, haipo na haitotokea. Na usiniulize tena swali kuhusu mtu.
Kuna shida kwani?
Shida kuhusu nini?
Sitaki. Haiwezekani.
Sio aina yako pia. Tuachane na mambo ya kuoana. Sawa. Ulimpataje Amadai hadi ukafanya naye collab?
Amadai. Okay.
Unasikia raha mwenyewe.
Ninasikia raha kwa kitu ambacho nakipenda, nakipambania.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Amadai ni msanii mwenzangu. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Nilimtafuta. Timu yangu, mimi na timu yangu tulimtafuta. Yes, tulimtafuta. Tukazungumza kwamba okay, tunahitaji kufanya jambo. Kufanya jambo. Actually, tulikuwa tumepanga iwe project ya collaboration. Lakini the way unajua mtu mnamtafuta bwana, kuna kitu tunahitaji tufanye. Lakini mpaka mnaingia studio ndo mnajikuta sasa mnakuwa na chemistry, mnakuwa na nini ya. So tulijikuta tuna ile chemistry au tulijikuta tu kuna kitu tunaweza tukakifanya kikawa kizuri na watu wakakipokea. Yes. Kwa hiyo ya hivyo ni timu yangu, tulikaa na timu yangu tukamtafuta, tukaona tunaweza kufanya kazi.
Okay. Una team kumbe?
Ya nina timu, sina management, nina timu. Yeah.
Ili uwekeze kwenye mziki wako, hela source of income inaitolea wapi? Sababu mziki wako bado hujaanza kuingiza hela.
Hujaweza kuingiza hela. How sure are you?
Okay. Determination ya wasanii wa Bongo wanategemea sana shows. Streaming haziperform vizuri kiasi hicho.
Yeah, of course.
Yeah. Kwa hiyo kwenye akili haraka haraka sikuonage ukifanya shows. Show nimesha kuonaga kwenye Nandy Festival. Msanii ajifichi, wanafanya show atapost artwork, atafanya promotion, utaona kabisa kuna movement za show. Lakini kwenye akaunti yako kwenye miezi miwili hii, sitaki hata kuipiga miezi mitatu, sijakuona uki participate kwenye show. So umetoa video kali tu, umefanya na Msafiri Travel. Hela ya uwekezaji huo na una management unaitoa wapi? Unajua ukitaja namna ambavyo unafanya, kuna yule ambaye yuko mtaani naye ata apply kitu ambacho unafanya, mwisho wa siku kitatokea kama ambavyo wewe imetokea. Kwa tupo kwa ajili ya kuwaelekeza watu waweze kufanya kwa mafanikio ambayo wewe unayo pia.
Okay. Mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Sijaweza kuweka biashara yangu public kwa sababu ni biashara ambayo siifanyi hapa Dar es Salaam.
Lakini sio ya magendo.
No.
Okay.
Siwezi we. Ni biashara ambayo ipo mkoani, nyumbani na inasimamiwa na ndugu zangu.
Tanga huko. Okay.
Yeah, ni biashara ambayo inasimamiwa na ndugu zangu. Na mbali na biashara nafanya nacheza michezo ya vikoba vitu na yes, yeah, nacheza vikoba na nina biashara hivyo. Kwa hiyo biashara na mchezo ni vitu ambavyo vinazungusha, ambavyo naweza pia kupata kitu ambacho ninaweza kidogo nikawekeza kwenye, japokuwa sina ile sana, ndio maana the way unavyoona kwenye muziki wangu, the way ndio ambavyo nazungusha kwenye biashara yangu, nitakachokipata kidogo na kiingiza kwenye muziki. Light kama ingekuwa ni sana, mfano Diamond the way anavyowekeza kwenye muziki ingekuwa ni hivyo.
Okay.
Lakini ninachokipata nakiweka, ikiwa sijapata natulia, nikipata naweka, ya hivyo. Yes.
Lakini umeshawahi kumtegemea mwanaume kwenye mziki wako kuwekeza?
Hapana, mimi sijawahi.
Haija kutokea.
Ndio maana hapo awali nilisema hivi, mimi niko kwenye mahusiano, mwanaume sitegemei pesa.
Okay.
Mwanaume kuna kitu nakihitaji kutoka kwake. Pesa mimi naweza kuitafuta, naijua na naweza kuitafuta. Sometimes mwanaume ukiwa na shida nakupa hiyo pesa.
Jamani, wanawake kama wapo kweli, wanataka pesa, wanataka tu huduma yako.
Yeah. Kweli. Kuna muda mwanaume ukiwa na changamoto nakupa hiyo pesa. Mi pesa vitu vidogo sana kwangu. I can hide it.
Ai jamani. Utasikia kwenye comment pale, subiri aumwe.
Kweli sio kuumwa. Kweli. Mimi ni mwanamke ambaye najipambania, najipamba.
Noma sana, noma sana. Ushai date na mwanaume mbaili?
Nishawahi kuchungu, yani sijui ilikuwa lakini sikutaka kuendelea hiyo kwa sababu yani kama vile nimechungulia afu nikasema no no no. Nishawahi, ya, nishawahi.
Okay. Noma sana.
What?
Okay, tumalize. Tushaongelea mziki, tumeongelea maisha. Tokea mgombane na rafiki yako amje kupigana simu tena?
Rafiki gani? Sitaki bwana kumwongelea mtu ambaye si. Rafiki gani kwanza? Na marafiki wengi. Sije nikasema sitaki rafiki.
Tokea hauko sawa na Yami,
Ndo nani?
msanii wa Bongo Flava.
Simjui.
Kutoka alitoka kwa Nandy, then sasa hivi yuko mwenyewe.
Sijui unaongelea hata kitu gani.
Okay.
Simjui.
Hivi kesi za mahakamani huwa mnakatazwa msiongee chochote kuhusiana na ugomvi wenu?
Kesi gani za mahakamani jamani?
Si mlifikishana mahakamani?
Zipi? Na nani? Mimi sijui hata unachokiongelea. Yaani sheria kama sheria, kuna watu ambao wanahusika na sheria wanaweza kuongelea jambo, lakini huyo mtu namuongelea simjui.
Kuongelea hayo.
Na mimi niko kwenye nchi ya amani, nikijisikia kuongea lolote naongea chochote ambacho hakiwezi kumdhuru mtu yoyote wala kuaffect kitu chochote sehemu yoyote.
Sio kwamba unaogopa kuongea.
Ila huyo mtu ninayezungumzia simjui, ndo kwanza nasikia leo hilo jina.
Niliambiwa ulikosea wakati unaongea mara ya kwanza, ulikuwa unataja jina. Kisheria sio kitu sawa. Kwa hiyo sasa hivi ukaambiwa bwana, kama unaongea ongea, lakini usitaje jina la mtu yoyote, usimention.
La nani sasa? Kuhusu nini? La nani kuhusu nini kipi?
Kama vitu vikifika mahakamani.
Yani ndio maana nimekwambia sheria inaongea yenyewe, na mimi sipo hapa kuzungumzia watu ambao
Kwa hiyo ili nipate majibu hayo nikakutana na mwanasheria wako.
ya mimi ni mwanasheria wangu, unaweza kukutana na mwanasheria wangu. Ya, lakini pia siwezi kukujibu majibu ya watu ambao unaniuliza mimi siwajui kwenye maisha yangu. Siwajui, yani ndio kwanza nawasikia leo. Yeah.
Roho nzuri ishawahi kukukosti kwenye maisha yako?
Sana.
Ilikuwaje?
Actually unakuwa tu una ubinadamu, unajikuta unamthamini mtu ambaye si ndugu yako, yaani unamthamini mtu kupita hata yule ndugu yako. Sometimes unamchukulia yule mtu either anaweza akawa ni rafiki, anaweza akawa ni rafiki au ni mtu baki tu, asiwe part of your family. Ukamjali, ukamthamini, ukafanya kila kitu, ukapoteza muda wako, ukamhusisha kwa watu wako wa muhimu, lakini baadaye ikawa kikulacho kinguoni mwako. So nishaipitia, ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha, na sio mimi tu, watu wengi wanapitia. Ni vitu ambavyo vipo kwenye changamoto, lakini pale mtu ambapo pindi unapitia ndio pindi ambapo unajifunza, kama mimi ambavyo nimejifunza. Yeah.
Okay. Umeshawahi kufanya roho mbaya kwa ajili ya kujilinda au kulinda kitu ulichokuwa nacho?
I wanna try this time. Nataka nijaribu hichi. Kwa sasa ndo nataka nianze roho mbaya, lakini before sikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Hivi ikitokea umeolewa au umeolewa, unatamani kufanya harusi yako bila michango au unatamani kufanya harusi yako na michango?
Wow, nice question. Yaani nilikuwa nasubiri, sio kama nilikuwa nasubiri, sikujua kama ungeuliza, lakini nimependa swali lako. Ni kitu ambacho mimi harusi yangu, ndio maana nilikwambia hivi, sitaki kuolewa na mtu ambaye yupo kwenye industry. Cha kwanza, cha pili, harusi yangu natamani iwe na watu 10 au 20 tu wa karibu na wa muhimu. Hata rafiki sitaki. Ushakuonaga zile harusi za kizungu zinafanyika let's say beach. Yeah, yani harusi fulani zinakuwa na watu hata 5 au 10, imezidi sana watu 20. Sitaki mchango wa mtu yoyote, sitaki chochote. Nataka mimi na watu wangu wa muhimu, baba mkwe, mama mkwe, baba, yani hivyo, familia yangu, watu tu wa muhimu, muozeshaji, muoaji, yes, jambo linaisha. Au watu wengine au Kwa sababu ukiachana na mambo ya marafiki na nini, mimi nishawahi kuwa maid kwenye harusi fulani huko nyuma. Siwezi kutaja. Nishakuwa maid, yani katika miongoni mwa ma maids. Jamani, jamani, jamani.
Ulienjoy sana.
Sio nilienjoy, nakupa experience. Me, I don't want. Yani bwana harusi katika harusi yake anakutongoza.
Ah?
Bwana harusi anakutongoza we maids. So unajua ma maids wale wadada na nini na nini. Yeah. Mimi nilikuwa yeah.
Mnapendezaga by the way.
Bwana harusi alinisumbua sana. Alinitaka kuanzia ile siku ameniona kwenye harusi mpaka ameoa na nini na nini, lakini bahati mbaya Mungu amlaze mahali pema peponi, bwana alifariki. Alikuwa ananisumbua sana. Nikajaga kusema, he, Mungu wangu, kumbe hivi vitu ndio viko hivi. Kumbe ndio haya mambo yako haya yako hivi.
Mm. Mm.
Of course ni sawa, wanaume mnacheat, hatukatai. Lakini basi fanya huko mbali, mtu asijue. Yaani mimi sitaki. Yaani mimi fanyaga huko, yani huko.
Mm.
Na nikisema huko namaanisha huko.
Mm.
Yaani isiwe hata miongoni mwa saiko yangu, yeah.
Mm. Sio kwa rafiki yako nini, kwa rafiki nauma kweli.
Hivyo. Isiwe kwa saiko yangu, marafiki, watu wangu wa karibu, iwe huko mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimesha experience mabwana harusi wanatongoza ma maids.
Mm.
Hata mimi nina marafiki ambao wananiambia nimeshaenda kwenye harusi fulani, bwana harusi ananitaka, amenikatia tiketi ya ndege, anataka niende sehemu fulani.
Mm. Mm. Hey, hey, hey.
Wanaume.
Wanaume noma sana, wanaume wote kasoro mimi.
I don't want. So mimi harusi yangu sitaki. Harusi yangu sitaki michango, sitaki marafiki, nataka watu 5, 10, mwisho wamezidi 20, tena 20 wengi.
Mm. Eh. Mm.
Yeah.
Okay.
Yes.
Unatumia kilevi?
Sometimes.
Okay.
Yeah.
Umeshaikunywa hadi ukasema kweli nimekunywa nimezingua? Ya mwisho tukiongea tunamaliza tunaondoka.
Yeah.
Ilikuwaje? Kwa ufupi tu.
Tulitoka tu ku have a fun na marafiki na nini.
Mm. Mm. Mm.
Sitaki kuongelea jamani, ni kitu kibaya jamani. Kama
No, kwa ufupi tu tupate experience. Kwa ufupi sana.
Yaani, of course kwanza
Mm.
mimi nikinywaga nakuaga sijui nisemaje, nakuwa so sweet, alafu nakuwa na confidence sana hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini hiyo siku nilikunywa kupitiliza kiasi kwamba
Mm.
eti kesho yake asubuhi naamka nika okay, nasema hivi, nikasemaje? Anauliza sasa ndugu zangu, basi nzuri hiyo siku nimetoka nilikuwa nipo na ndugu zangu, tumetoka, yeah.
Mm. Mm.
Niko yani nimeamka.
Mm.
Nimeamka yani niko hapa wapi? Hapa niko wapi? Yani sikujua kama nipo kwangu.
Ulifikaje fikaje hujui?
Nimefikaje fikaje sijui.
Okay.
Nipo yani nilijua niko nchi, yani nchi nyingine. Sikujua hata kama niko Tanzania.
Mm.
Eti nauliza hapa niko nchi gani?
Maskini.
Hapa niko wapi?
Mm.
Tumekuja huku kufanya nini nauliza.
Mm.
So ni kitu ambacho hatutakiwi, ya.
Noma sana. Wewe sio wanawake ambao wakilewa wanang'ang'ania wanaume.
Yani hapana.
Noma sana.
Sing'ang'anii, labda kama sijui.
Labda ya kunang'ania wewe.
Labda wewe unanifikisha.
Mimi naomba nikushukuru sana. Na ujinga mwingi sana.
Yes.
Hii ni Batani. Leo nilikuwa napiga story na Gachi Fatuma Omari. Crown TV ndio sehemu pekee ambayo tunapiga story nyingi za batani. Ndio maana nikamuuliza experience yake ya kwanza kupiga mitungi alafu mwisho wa siku kama ikamzidia hivi. Sio kesi wala sio daa. Mimi naitwa Edson Maziwa. Nenda pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Fanya kama una pekua pekua hivi inakuwa iko vizuri kuliko vizuri yoyote. Hivi video yako iko YouTube sasa hivi?
Yeah, ipo YouTube.
Wanaipataje?
Wasearch tu, wakiandika tu Official Gachi, unakutana Official Gachi featuring ya Madai inatokaje? Ya.
Official Gachi. Asante sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.